You okay? Yo, Simple the Boy hapa break kama unavyoniona design afu nimeshine yani Vunja Bei fasi ya ndichi kwenye bodi yangu kama unavyoniona. Leo niko na star mkubwa sana ambaye kwa bongo tunamfananishaga kama na Shaokani fulani hivi au vipi bwana? Akili the Brain in the house. Langu la break hili. Tupige story nyingi kidogo. Wrong time man.
Yeah, nashukuru sana kwanza kwa upande wa Clouds kwa kunipa chance hiyo kuja leo after a very long time. Na nadhani sijaachia ngoma kama miaka 4 iliyopita.
Yep.
Yeah, so nashukuru kwanza kwa hilo kwamba nathaminika na nakubalika mpaka leo na watu wananikubali. So that's the main thing.
Ikifika kwenye kumbukumbu ya kumkumbuka Steve 2K. Wewe Akili kama Akili the Brain ambaye pia tulimuona Steve kwenye maisha yako na mikono yako, nini wewe unafanya
Well, unajua baada ya Steve kuondoka, Mungu amrehemu kwanza. Unajua kwanza nilirudi nyuma sana kwa kufanya performance kwenye hizi clubs na sehemu ambayo pubs, na miaka hiyo ilikuwa club sana, I mean kwenye mababa watu wanafanya. So nilikuwa na kwanza niliingia hofu kuto kufanya shows nyingi. Naona nikaanza kufanya shows zangu kwenye mahoteli hivi. Napiga live shows na nini kitu kama, lakini kwa Bongo Flava nilikuwa kidogo nimekimbia kutokana nilikuwa nimeingia kama hofu, unajua. Lakini Mungu ndo anapanga mwenyewe, sasa hatuwezi kusema lolote zaidi.
kuondoa wale watu ambao ni Watanzania in deeply kama ulivyokuwa ni Mtanzania japo uko kwenye kala tofauti, hakukuleta shida kwenye kazi zako za kimuziki?
No. Kwanza nashukuru kwamba nilifanya kwamba ngoma 2003 ya 2003 nilifanya ngoma kama mbili. Nikaziachia kwenye radio. Zilifanya vizuri. Sema wakati huo ndo ilikuwa mambo ya hip hop sana. Mimi nilikuwa naimba kama R&B. Zimefanya lakini zikawa zinatambulika, lakini baadaye nikaja kugundua, nikafanya tathmini kwamba Watanzania wanapenda nini kwanza. Je, mziki wa Kihindi wanapenda? So nikafanya tathmini nikaona kama asilimia 80, 85 wanapenda Indian music. So nikasema kwa nini mimi sifanye kitu ambacho kiwapendezesha upande wa style fulani ya Kihindi na huku naimba kibongo ambao waelewe ninachoimba nini vile vile. Ndio nikaja na style ile ya Bongo Bhangra ambayo nikaachia ngoma ya Regina wakati huo.
Umechange sana na wewe pia ile gap ambayo uliiacha na ukaiona, najua pia ulikuwa na vitu vyako unafanya. Kabla sijafika kwenye ile swali ambalo nataka nikuulize, kwenye hii gap ambayo ilikuwepo, wewe ulikuwa unafanya nini
Okay. Kama nakwambia mimi napiga live shows, yeah. Nilikuwa watu kwa sababu wabongo wakipaka wakikuona kwenye runinga ndo wanajua bwana jamaa yupo. Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi zangu na naishi kimziki mpaka leo. Kwenye hotels napiga show zangu. Nilikuwa na contract tofauti tofauti. Sema sasa hivi kwa sasa hivi nimefunga kote contract, sipigi hoteli yote for the time being. Nasema sasa hivi kidogo ni jibrand kwenye mambo ya Bongo Flava, nikae huku kidogo niangalie upepo vile vile unasemaje. Na nyimbo ninazo nyingi tu. Nyimbo ninazo nyingi sana mzee. Mimi najiamini kwa mziki wangu, na mziki wangu obviously kwa sababu uko unique. Bhangra style iko tofauti. So mimi naona kwamba bado sijapata mpinzani. Obviously nikitoa Bhangra sasa hivi watu wataipenda kwa sababu wana miss kwenye radio, kwenye television, watu wana miss hizo flavors kwenye madisco, wana miss. Mpaka leo Regina ikipigwa watu wako wanacheza mzee. Nadhani hilo unalielewa. Sasa hivi trending mara nyingi mambo ya Afro pop hizi zinapigwa sana. So mimi nikaona bwana bora acha nifanye kidogo na mimi, hebu niangalie niende kwenye ujana kidogo. Nikapiga hiyo Afro pop, lakini unajua sijataka kubadilika sana upande wa style zangu ile watu wasisahau ile flavor zangu, au sio? Nikapiga Afro pop, nikapiga na Bhangra ndani. Ndio hiyo ngoma yangu inaitwa Mashallah, ngoma yangu mpya.
kwa sasa hivi ambao wanafanya vizuri lakini hawatumii kiki, hawafanyi kitu kibaya, lakini wako kwenye peak moja ya hatari? Top 3 yako ya sasa hivi?
Well, mimi naona kwamba ningependelea sana kwa sababu nampenda sana kwanza Nandy. Nandy anafanya vizuri, Aslay anafanya vizuri. Naona kama vijana hao kwamba upande wangu sidhani kama na kiki ya ujinga ujinga au mambo fulani. Yaani they are singing nice. Kwanza Nandy nampenda kwa sababu Nandy nimetoka naye mbali hata hivyo. Namfahamu toka kitambo kabla hajatoka namfahamu. So she's good. Na Aslay vile vile namjua kitambo. Naona they're doing good.
Kwa hivyo umeweza kuona vitu vingi sana na sasa hivi tunarudi tena kwenye hii kitu ya Fiesta. Wewe plani yako ukipewa nafasi jukwaani, tunategemea kuona nini?
Ndugu yangu nitawachezesha sana wabongo kwanza.
Lakini upande wa Fiesta mimi naona siku zote inafanya vizuri, na haswa mimi ninachopenda kwa sababu ile tour inayokuwa ya mikoani, napenda sana kuangalia watu, yani maandalizi ni nzuri sana, yani everything in short, Fiesta is the best.
Tarehe 8 kuna kitu inaitwa Miss Tanzania inafanyika Tanzania hapa hapa nyumbani Dar es Salaam. Una kipi cha kusema?
Well, kwa Miss Tanzania naombea kila mmoja afanye vizuri tu. Kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kuperform kwenye Miss Tanzania mwaka 2012.
Wewe hukumtegemea kama angekuja kufanya vizuri kwa jinsi anavyoimba alafu ameweza kufanya vizuri.
Huyu jamaa na rap nani huyo? Jina yake imenitoka, the guy ana rap rap.
Kutongoza?
Bwana ndugu yangu mimi natongozwa mpaka leo ndugu yangu. Wewe unaniona handsome boy mpaka leo.
Kutongozwa na Wahindi, Waarabu au na Waafrika?
Bwana mimi yote yani mchanganyiko mzee. Si unajua
Mwanamke uliyomuoa ni Muhindi au
mwanamke mke wangu ni Mwarabu.
unaweza ukastuka ukaona mbona design kama timu imekuwa kubwa hivi. Yep. Akili alisema design iko na mtu ambaye amemsimamia kama rebo yake hivi ambaye iko naye ndani pale. Akili, huyu jamaa ana muonekano wa kisanii au vipi? Mzee, hebu ongea na Watanzania afu uambie ni jinsi gani ambavyo umekuja kukabiliana na game ya Kitanzania.
Kwanza naitwa Arafat na ni maarufu kwa nickname yangu ambayo naitwa Papati. I've been in this game for almost 4 years with my uncle. He's been teaching me for almost 4 years now. Nilikuwa napiga naye live band, huwa niko naye kwenye live band. So inside this 4 years nilikuwa naye kwenye live band, alikuwa ananifundisha jinsi niimbe vipi, ni attract na fans with the audience, how to encourage them with my singing. So akaniona na improve day by day, day by day. So I've been training with him kwenye studios. Kuna ngoma na nafanya naye sasa hivi ndo nimemalizika kufanya na hiyo ngoma. So soon I'll be finishing up with my upcoming song, which is my introduction through my uncle himself, Akil. So I just hope nipate support alivyopata yeye at his time back in the days. Na inshallah kama nikifanyia Mungu mkubwa, nikifanyikiwa, so let's see how we progress.
Nitegemee kwa muda gani wewe kuja kuwa star kubwa?
Hiyo siwezi kusema, it depends on the fans. Yani if nikipata good support from kwa Tanzania wenzangu, I'll be encouraged and I hope I keep on doing with the same energy that I have at the moment.
Unaimba muziki gani?
Ya Kibongo is kind of mixed with a bit Bhangra because it's an introduction for me with that Bhangra type. Now it's kind of an Afro pop with some English melodies. So it's kind of international type. I'm making it. It's a bit a new, ni kitu kipya. So let's hope for the best.
Kutoka kwenye lebo ya Akili the Brain moja kwa moja na kudondoshia bonge moja la msanii mpya kabisa ambaye anakupa flavor ili kuweza kuamini kama ni kweli Akili anachokikumbatia kina faida kwake. 1 2 3.
Oh, should I sing? Yes. Yeah, okay. Hali yangu niko hoi, hoi tabani, yeah. Nataka nikuone every day, darling my paradise. Girl, you're my paradise. Girl, you're my paradise. Uh-huh.
Mimi nadhani tuko vizuri. Hata wewe pia unaruhusiwa kumfollow mchizi kwenye anachokifanya. Next time utakuja kumuona. Ya, naamini utampokea pia. Asante.